Tupo na Hardmad ametoka kushuka jukwaani sasa hivi hapa. Labda ungetuambia Hardmad, kwa muda mrefu sana mashabiki wako hawajakuona, lakini kwa watu wa Bagamoyo wamepata kukuona katika hili tamasha la Karibu Music Festival.
Ndio. Ndio.
Labda unaweza ukatuambia kwamba upo wapi sasa hivi, unafanya nini na vitu vingine.
Mi nipo kwenye music kama kawaida na nipo pia kwenye biashara zangu nyingine ambazo naendesha kwa sababu ya kuendesha maisha, au sio?
Yeah.
Lakini nipo na napatikana kwenye matamasha kama haya. Watu wategemee mambo makubwa kwa sababu nilikaa kimya kidogo kwa muda, maisha, au sio?
Yeah, labda ni biashara gani ambazo unashughulika nazo na ni wapi?
Yeah. Mimi niko Geita huko.
Geita.
Geita vijijini kidogo, tunajaribu kuhangaikia maisha.
Aha, okay, labda uko na mshikaji hapa
Lucky Stone.
Yeah, huyu anaitwa Lucky
Lucky.
Yeah, the bad man Kaka in.
Stone.
Okay.
Yeah, man.
Yeah.
Labda kwa muziki wa sasa hivi, kwa sababu wewe ni tunaweza tukasema ni mwanamuziki mkongwe kwa sababu ni muda mrefu umefanya muziki.
Yeah.
Labda kwa muziki wa sasa hivi, uelekeo wa muziki wa sasa hivi wewe unauonaje, Hardmad?
Mi naona kama vile bado una muziki wetu unataka msaada mkubwa sana, kwa sababu watu wakisupport na tukaonyeshana mioyo ya kizalendo, basi tunaweza tukafikisha mbali muziki wetu na maisha yetu na sifa ya taifa letu kwa ujumla.
Okay, tunaona kwamba wanamuziki wengi sasa hivi wanatoka, wanafanya muziki wa nje, wanajulikana nje.
Yeah.
Sasa hivi muziki wa Tanzania unajulikana. Labda ni nini na nini unafikiri labda kikiongezeka muziki wetu utakuwa na thamani zaidi?
Mi nadhani kuthamini ambavyo vinapatikana kwenye sanaa yetu, kwa sababu kuna vitu vinazalika. Kama kuna muziki mmoja mimi nausikia siku hizi watu wanaita singeli. Singeli ukisikiliza kwa haraka haraka unaweza ukasema ni muziki mmoja wa kiuni sana nini nini, lakini kama kweli tulikuwa tunatafuta vitu vya kwetu kwetu, pale kuna ukwetu kwetu upo, lakini sasa unakuta vitu kama hivyo watu hawavisupport, hawaviongezi, yani kwamba okay, kile kimekuja katika package fulani ambayo sio kila mtu ataipokea, lakini basi waliokuwa na elimu zao wakirudishe kile kitu na wakiweke katika package ambayo itatumika katika kila
Kabisa.
Biashara.
nafsi yani.
Lakini ni siku mbili zimepita tangu rais mpya aapishwe.
Ndio.
Labda una neno gani kwake kuhusiana na huu upande wa sanaa na muziki? Kuna vitu vingi Hardmad. Kuna masuala ya mirahaba, JK mpaka anaondoka madarakani bado wasanii hamjaanza kulipwa. Kuna vitu vingi. Labda unataka JPM, kwa sababu tunamuita JPM sasa hivi.
Yeah, ni JPM.
Unataka afanye nini?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba rais wetu alioingia madarakani sasa hivi pia atupe jicho kwetu, atutupie macho. Mimi najua ni mtendakazi na atafuatilia.
Yes.
Yeah, kwa hiyo mimi ninachoomba zaidi ni kwamba atuangalie sisi kama wasanii, atuangalie sisi kama watoto wake, kwa sababu yeye sasa ndio kama kaka wa taifa letu, au wengine kwa sababu kanizidi sana nasema baba, si ndio eh?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunachotaka ni msaada wake, na tukipata msaada wake mimi nadhani tutashukuru sana.
Wonderful time, man so sexy.